Yanavunjika kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, wameingia kwa sababu ya kuumizwa. Mfano mzuri, mdada alikuwa na John, John amemuumiza. Katika hali ya kugulia maumivu, akatokea Joseph. Akaamua kwenda na kuingia kwenye mahusiano na Joseph kwa ajili ya kujipoza maumivu yaliyosababishwa na John. Hatimaye anaingia kwa mtu ambaye sio sahihi tena, anasababisha tena maumivu mengine. Na anapoachwa hakai akajihoji, hivi kwani nimeachika? Kwa nini huyu John amekuja akaniumiza? Sijakaa sawa Joseph naye kaja akaniumiza. Hajakaa sawa akatafakari, anakuja Yohana, anakuja mtu mwingine, naye anakuja tena kuingia kwenye mahusiano mengine bila kumshirikisha Mungu. Kwa hiyo hatimaye ni kwamba anakuwa akiingia kwenye mahusiano kwa sababu ya maumivu yake, na Mungu kwa sababu hayupo sasa, anakuwa mtu kuumizwa mara kwa mara. Msichana mwenye busara ni yupi? Msichana mwenye busara na hekima ni yule ambaye anasema hivi, ni kweli nimeingia kwenye mahusiano na John. Inawezekana mara ya kwanza nilikosea, sifahamu mahusiano yalivyo. John ameniumiza. Sasa niendelee kubaki kwenye hali hii? Hapana, ipo siku tu nitapata mtu mwingine. Sasa lazima nitengeneze standard za maisha yangu nayoyataka, standard za mwanaume ninayemtaka, ili mwanaume akija nisimkubali tu kwa sababu niko single, nimkubali kwa sababu ya vigezo vyangu. Kigezo cha kwanza cha mwanaume anayemtaka ni lazima awe mcha Mungu. Kwa hiyo hata kama wakija 10, kama hawana sifa ya ucha Mungu, hautakuwa naye, utamwacha. Kwa kwenye eneo hilo utakuwa umeshapona, hautaumizwa. Amen. Amen. Mwanzoni ulikuwa unachukua yoyote anayekuja kwa sababu umeumia au kwa sababu lazima uwe na mtu. Lakini this time around hauingii tu kwenye mahusiano kwa sababu unataka, ila kuna vigezo, kuna standard umeziweka kwamba this time siingii kwenye mahusiano tu na John kwa sababu amekuja, ila naingia kwenye mahusiano na John kwa sababu anamekidhi vigezo ambavyo mimi navitaka. Na ukifanya hivyo hauwezi kuumia kwenye eneo hilo. Amen. Amen. Sasa msichana mwenye hekima wa pili, wa kwanza ni huyu ambaye ametembea bila Mungu, ila ametumia akili yake vizuri, ametumia maarifa vizuri. Msichana wa pili ambaye ameamua kutembea na Mungu kwenye eneo la mahusiano ni yupi? Yeye mara ya kwanza ameumizwa, hakutembea na Mungu na hakutumia akili vizuri. This time around anaingia akiwa na ufahamu wa kutosha kwamba John ameniumiza. Sasa kabla sijaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine, acha kwanza nimuombe Mungu kila tabia ambayo ni chukizo kwa mwanaume ndani yangu iondoke. Kama mimi na hasira, hasira ianze kuondoka ndani yangu. Kwa Mungu anashughulikia eneo la hasira kwanza, hasira ndani yake inaondoka. Lakini kama na kiburi kinaondoka, tabia yoyote ambayo alikuwa nayo ambayo ni chukizo kwa mwanaume inaondoka, anabaki salama. Alafu tabia anasema acha nitengeneze kigezo kingine, sitaki mwanaume ambaye atakuja kwangu akizungumzia swala la ndoa kama hana hofu ya Mungu. Hiyo ni sababu ya pili. Kwa anaiweka sababu ya pili. Ya kwanza nayo amedili naye mwenyewe kwanza. Yeye amejitengeneza kwamba hivi mwanaume yoyote anaweza kutembea na mimi, anaweza akatembea na mimi na tabia hii nilionayo. Hivi kweli mwanaume akinitazama mimi tabia nilionayo kama dada, anaweza akavutiwa kuwa na binti wa namna yangu? Hivi kweli wanaume wa siku hizi anaweza kubali kuwa na dada ambaye hana pesa, dada ambaye hatafuti, hahangaiki, dada ambaye amekaa tu, dada ambaye anasubiri tu kupewa? Hivi kweli mwanaume wa karne hii anaweza kukubali kuwa na mimi wakati wote mwambie gesi imeisha, kodi imeisha? Hivi yupo mwanaume namna hii? Ah, hayupo. Kwa hiyo kuliko nikae hapa nimsubirie wa kuja anipe kila kitu, bora nianze kuuza maandazi. Kwa hiyo anatoka anafanya hatua ya pili ili aepukane na kuachika kwa sababu ya kumtegemea sana nani? Mwanaume. Amen. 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 Kwa sababu uwe na uhakika hakuna mwanaume ambaye anapenda kuwa na mtu ambaye ni mzigo. Huwa hatutaki tu kusema, lakini ndio ukweli. Ukiwa mwanamke ambaye anasubiria kila kitu mletee, ni mzigo. Hebu fikiria siku ukikosa wewe unakuwa na mawazo mara mbili, unajiwazia wewe mwenyewe kukosa, lakini unawaza na mwenzako ambaye pia anaenda kulala na njaa. Lakini unawaza atakapomwambia ndugu zake itakuwaje, lakini unawaza na aibu utakayoipata. Ila kama unajua mwenzangu anahangaika na mimi nahangaika, akikosa yeye atakuwa cha kwangu, na akikosa mimi nitakuwa cha kwake, hauwezi kuwa na stress. Amen. Sasa njoo kanisani, utakuwa na wadada. Baba, katika jina la Yesu, mimi sitaki kutembea na mwanaume, mimi sitaki kuolewa na mwanaume maskini, mwanaume asiyejiweza. Nimekataa maisha niliyoishi kwa wazazi wangu ya kibarua, siyataki tena. Sasa ni muda wangu wa kurelax. Nikarelax na mwanaume ambaye ana uwezo wa kunipa fedha Bwana. Nikasuke saluni nzuri katika jina la Yesu. Anaomba, akimaliza amen. Alafu anakuja mwanaume na gari, anasema asante Bwana Yesu, umejibu maombi yangu. Amen, amen. Anaingia kwenye mahusiano kwa sababu hakuwa na standard. Mwanaume anatembea naye, anamchezea, anamwacha, alafu anarudi madhabahuni. Baba, nimekosea wapi? Mbona sadaka nimetoa? Ni kwa sababu uliamua kuingia bila nani? Eh? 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 Sauti zimepotea.
Bila kumshirikisha Mungu.
Umeamua kuingia kwenye mahusiano bila?